Ya kuweza kutafuta au kuona majina ya watoto waliohitimu mwaka 2023 ambao wamechaguliwa kujiunga na nafasi ya kidato cha kwanza mwaka 2024. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi usisite kugonga subscribe, kulike pamoja na kucomment. Leo nitakwenda kuonyesha hatua hadi hatua kuhusu namna jinsi ya kuweza kutazama majina ya watoto waliochaguliwa kidato cha kwanza mwaka 2024. Basi moja kwa moja tusipoteze muda. Kama una simu yako ya smartphone kama mimi hapa, cha kufanya ni kwamba jitahidi kuwasha data ili uweze sasa kuingia Google kutafuta majina ya watoto waliochaguliwa kujiunga nafasi ya kidato cha kwanza mwaka 2024. Kubonyeza hapo chini kwenye subscribe button na pamoja pia kwenye description nitakuwekea linki ya matokeo ya darasa la saba mwaka 2023, na hii ni techunterglobal na mimi ni Alex Maganga. Lakini bila ya kupoteza wakati, basi tutakwenda kufungua Chrome ili tuweze kutafuta sasa matokeo yetu. Basi mimi nitakwenda kufungua hii Google Chrome ambayo unaiona hapa. Baada ya kufunguka, basi uta search hapo juu, utafungua. Ukishafungua basi utaandika hapo neno tamisemi.go.tz, tamisemi.go.tz. Unaweza ukaona hapo nimekuwekea mishale hapo tamisemi.go.tz. Kisha unaweza ukakliki sasa kitufe cha kusearch. Baada ya kusearch utascroll simu yako, unaweza ukaona hapa hichi tunachokiona, hii ni TAMISEMI imeshafunguka, na hii hapa pia ndo website yao ya TAMISEMI. Na ili kuweza sasa kuyaona matokeo ya watoto waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2024, cha kufanya ni uta scroll, kwa maana kwamba utaendesha sasa simu yako kwenda juu ili uweze kutafuta sasa majina ya watoto waliochaguliwa kidato cha kwanza mwaka 2024. Mimi kwangu hapa unaweza ukaona ni hawa hapa, au labda nikuonyeshe tena vizuri, naweza nika highlight kwa namna hii wanafunzi waliochaguliwa. Kwa hiyo ukishafika hapo, basi utakliki hapa, imefunguka. Basi utaona hapa, hii ni ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Alafu utaona hapa wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2023. Na wewe sikupe tabu, hiyo 2023 ni kwamba wataibadilisha muda sio mrefu, itakuwa 2024. Basi ukishafika hapa, cha kufanya utaona hapa kuna ili tangazo lilitoka mwaka 2022 tarehe 14 mwezi Desemba, hilo hapo. Lakini hapa utaona pia, ngoja nikuonyeshe vizuri, tukishusha kwenda chini naweza ukaona hapa new taarifa ya matokeo ya uchaguzi wa wanafunzi kidato cha kwanza mwaka 2023. Kwa hiyo ukikliki hapo basi utakwenda kuipata taarifa yao. Mimi nitaweza nikakliki baadaye alafu nikakuonyesha hiyo taarifa yao. Lakini pia hapa chini unaweza ukaona orodha ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2023. Labda nikuonyeshe tu vizuri hapa. Hii isikupe shida sana. Hii isikupe shida sana. Hii isikupe shida sana. Ili kuweza kujua kwamba mwanao amechaguliwa au bado, basi utakliki hapa ndani ya hichi kiboksi. Orodha hii hapa, unakliki hapa ndani ya kiboksi ili kuweza kujua mwanao amechaguliwa au la. Orodha ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Basi ukikliki hapa, kama mtandao wako uko vizuri, majina hayo yatatoka. Lakini kama mtandao wako uko vizuri, majina yatatoka kwa sababu ni watu wengi sana wanatazama majina haya.
Kupitia simu zao, kupitia kompyuta na kuendelea. Na kama hutaweza kupata jina la mtoto wako, usisite kucomment hapo chini, niandikie jina la mtoto wako au niandikie mtoto wako amemaliza shule gani, ili nikusaidie kumtafuta mtoto wako ujue shule aliyochaguliwa. Na serikali wa awamu hii wamejitahidi sana, wamewachagua watoto katika viwango ambavyo wamefaulu. Wengine wamepata shule nzuri sana, lakini pia ili kusoma tangazo usipate tabu, unaweza ukaja hapa na ukasoma tangazo la matokeo yalivyotoka ya kuchaguliwa kwa watoto kujiunga na kidato cha kwanza kidato cha kwanza mwaka 2024. Unaweza ukakliki hapo, basi unaweza ukaambiwa hapo download. Basi ukija hapa utaona tangazo lako limefunguka, na tangazo letu ni hili hapa. Unaweza ukaona hapo jinsi serikali ilivyokwenda kufanya uchaguzi mzuri wa watoto. Na hapa naweza nikakusomea tu vipengele vitatu au viwili. Unaweza ukaona hapa kupata majina, kuna linki hiyo hapo TAMISEMI. Haya, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Basi hivi ndivyo namna ya kuweza kuyatazama matokeo ya wale waliochaguliwa kidato cha kwanza kujiunga na shule za sekondari mwaka 2024. Na kama hujapata jina la mtoto wako, usisite kucomment hapo chini, lakini usiache kusubscribe kwanza pamoja kucomment na kulike, ili nikuangalizie jina la mtoto wako. Nitajie shule aliyomaliza, mkoa, basi imeisha hiyo. Nitakusaidia kukutafutia jina la mwanao pale alipochaguliwa sekondari uweze kuanza maandalizi mapema sana. Na mimi ni Alex Maganga na hii ni channel ya techunterglobal. Karibu sana, usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Asante, bye bye.